Wangoni ni moja kati ya kabila linalopatikana nchini Tanzania na baadhi ya maeneo mengine mwa kusini mwa bara la Afrika. Ni kabila ambalo lina historia ya aina yake sana, kama ilivyo katika makabila mengine ya Kibantu. Hata yale yasiyokuwa ya Kibantu pia yana historia yake. Kuna mambo mengi sana juu ya kabila la Wangoni, kwa kuwa tumesoma mengi na tumesikia mengi sana juu ya kabila hili la Wangoni. Hivyo katika makala hii fupi napenda tujadiliane asili ya jina hili la Wangoni, ikiwa ni kwa nini koo za mwanzo ziliamua kujiita Wangoni. Neno hili la Ngoni limeanza wapi na kwa nini lilianza? Majibu ya maswali yote hayo utapata katika makala hii, na mwandishi wa makala hii anaitwa Mayuni Joseph. Msomaji wako anaitwa Ngalima Arbashil. Kwa nini Wangoni waliitwa Wangoni? Na je, ni hasa wapi chimbuko la Wangoni? Kwa mujibu wa maandiko ya Father Arthur Hale na ndugu Romanus Mkinga na masimulizi ya wazee, wanasimulia kuwa historia ya asili ya jina hili la Wangoni lilianzia kusini mwa Afrika. Hapo awali, hata kabla ya miaka 1000 iliyopita, kulikuwa na wakazi wengi sana wa mwanzo kutoka katika koo za Wazulu waliofahamika kwa jina la Abanguni, yaani kwa Kiswahili tungeweza kusema Wanguni. Kwa kipindi chote hiko kwenye ardhi ya kusini mwa Afrika, wakazi wote walikuwa wakifahamika kwa jina moja tu la Wangoni, isipokuwa wale wa Khoisani. Na kwa miaka yote hiyo walikuwa wakiishi sehemu moja tu, na hakukuwa na uhamiaji wowote nje ya ardhi ya Wangoni. Lakini miaka ya 1550 kunaingia wageni kusini mwa Afrika, yani wa Dutch. Na ilipofikia miaka ya 1600 kukaja wageni wengine ambao ni Waingereza, na kutokana na maslahi ya kiuchumi, kidini na kisiasa kupelekea wageni hao kupigana, kitu ambacho kilipelekea migogoro mingi sana kusini mwa bara hilo la Afrika, yani huko Afrika ya Kusini, ambayo kimsingi iliathiri sana jamii za Kiafrika ikiwemo kabila hili la Wangoni. Inasimuliwa kuwa migogoro hiyo ilipelekea vita vya Mfekane miaka ya mwanzo mwa mwaka 1800, na vita hivyo vikisababisha baadhi ya koo za Kingoni zilizokuwa na makundi makubwa zaidi kuhama na kuelekea katika nchi za Afrika ya Mashariki na Kati. Sasa wakati koo hizo zinatoka huko, zilikuwa zikifahamika kama Wanguni, lakini mambo yalikuja kubadilika zaidi kadiri sehemu walizokuwa wanapita. Kwa mfano, wakati Zwangendaba na Zwinde wanafika katika ardhi ya Wathonga waliopatikana maeneo ya Swaziland, Wathonga waliliita kabila hilo Wangoni badala ya Wanguni. Wao walitoa U na wakaweka O kulingana na sheria zao na utaratibu wa lugha yao. Na hapo ndipo mabadiliko yalipoanza kutokea katika zile koo maarufu za Wangoni. Wangoni walifanikiwa kufika mpaka Malawi kwenye miaka ya 1840 mpaka miaka 1850. Hapo Malawi kulikuwa na makabila mengi sana, ila yaliyokuwa yakifahamika sana kutokana na biashara yao ni Wayao, ambao nao walikuwa wahamiaji waliokimbia adha ya biashara ya utumwa iliyokuwa ikifanywa na Wamakua huko Msumbiji. Hivyo Wayao hivyo huko Wangoni waliitwa Wangwangwala, wakiwa na maana watu wenye haraka sana ya kukimbia. Na hii ni kutokana na muonekano wa Wangoni kwenye ardhi ya Wayao, wakiwa wanatembea haraka haraka kuelekea maeneo mengine. Hivyo basi, katika ardhi ya Wayao huko mashariki ya Malawi tunapata kufahamu kuwa hapa Wangoni walijulikana kama Wangwangwala, yani watu wanaotembea kwa haraka zaidi. Mpaka kufikia kwenye miaka ya 1860 Wangoni walifika katika ardhi ya Wahehe huku nchini Tanganyika kipindi hicho.
Lakini kabla ya kufika kwa Wahehe, Wangoni walishafika maeneo ya Wasangu na Wabena, lakini kutokana na kabila la Wahehe kuwa na ulinzi mkubwa zaidi na pia kuwa na jeshi imara lenye uzalendo wa hali ya juu, hawakukuwa tayari kuona ardhi yao ikivamiwa na kukaliwa na wageni ambao hawakujulikana walitokea sehemu gani. Mwisho wa siku Wahehe waliamua kupigana na Wangoni na wakawatimua katika ardhi ya Wahehe. Na mara baada ya vita hii, Wahehe waliwapa majina Wangoni na kuwaita Wamapoma au Wapoma, wakiwa na maana ya wavamizi waliovamia ardhi ya Wahehe na kuanzisha mapigano kuanzia Wabena pamoja na Wasangu. Mpaka kufikia miaka ya 1870, Wangoni waliweza kufikia katika ardhi ya Unyamwezi na Usukuma, ambapo waliitwa Watuta, na kuna baadhi ya maeneo ya Ziwa Tanganyika Wangoni waliitwa Watuta pia kwa makabila kama Wafipa waliokuwa na ufalme wao wakati huo. Kwa ujumla, tukianza kuuliza kila kabila lililokuwa limefanikiwa kuwaona Wangoni, tunaweza kupata majina mengi sana kulingana na idadi ya makabila tuliyokuwa nayo. Kwa sababu ya ujinaishaji wa majina ya makabila yetu ulikuwa unategemea zaidi mitazamo aidha ya wazawa au ya wageni, tukimaanisha kuna makabila yamepata majina kutokana na wao wenyewe na wao wenyewe kujiita hivyo, na wengine walipata majina kutokana na utani na mtazamo wa wageni. Hivyo tukaweza kuwaita Wangoni kwa majina mengi zaidi, lakini urithi wa makabila haya unategemea masimulizi ya wazee kutoka kizazi hadi kizazi. Hivyo kama leo hii tunawafahamu Wangoni kama Wangoni, basi hivyo hivyo matunda ya kuhifadhi urithi wetu wa kabila hili. Na kama si hivyo, pengine wanahistoria wangejua Wangoni kama Wangwangwala au Watuta. Kuna historia nyingi sana duniani zimeandikwa na zingine tumezipata kupitia masimulizi ya watu mbalimbali. Historia hizo zikieleza ushuhuda halisi kabisa wa historia au uhalisia wa jamii zetu za kibinadamu. Naweza nikasema hapo itoshe kusema kwamba Wangoni wametoka mbali, tena huko kusini mwa bara la Afrika. Hiyo ilikuwa ni makala fupi inayohusu kabila la Wangoni ambao waliotokea huko Afrika ya Kusini mpaka kufika Afrika ya Mashariki na Kati. Imeandikwa na Mayoni Joseph na msimuliaji wako naitwa Ngalima Arbashi. Tukutane siku nyingine. Nasema bye bye.